Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa burudani. Tuangalie ishu ya kimataifa na kuna kitu cha kujifunza hapa. Tunamwona bingwa na ni rafiki kipenzi wa Hassan Mwakinyo, namzungumzia Terence Bud Crawford. Yeye bwana ameweza kupiga hatua nyingine kutoka kwenye daraja moja kwenda kwenye daraja lingine. Anatoka kwenye welter na kuacha bingwa zake zote ambazo alishawahi kuziwini akiwa kwenye huo uzito, na sasa amesogea mpaka kwenye super welter, na ameandika barua rasmi kwa WBA ya kwamba anaachia ubingwa wake wa WBA kwenye welterweight, na hii ni ishara ya kwamba mwamba ameamua kusogea mbele mazima. Yes, Crawford mwenye rekodi kubwa kidunia ambaye tunafahamu mpaka hivi sasa ni mmoja kati ya bondia ambao wana rekodi ya kuwa na jumla mapambano 41 akiwa hajapoteza wala kusare pambano lolote mpaka hivi sasa. Ameamua kuachia ubingwa wake huo wa mwisho katika mataji yake manne ya welterweight aliyokuwa akiyashikilia hapo awali, na sasa Eimantas Stanionis amepandishwa daraja na kuwa bingwa kamili wa WBA baada ya mwamba Crawford kuachia ubingwa huo. Yes, Crawford kama unakumbuka vizuri alikuwa undisputed champion wa super welter na tulimshuhudia Julai mwaka jana akiweza kupata ubingwa huo baada ya kumchapa mhasimu wake wa karibu sana Errol Spence Jr, na akawa amefanikiwa kuongeza upinzani mkubwa katika kumiliki mkanda wa IBF, WBC pamoja na WBA, lakini pia bila kusahau WBO. Na ushindi ule dhidi ya Spence Jr tuliweza kumshuhudia Crawford akitengeneza rekodi na kuwa bondia wa kwanza hivi karibuni katika mikanda minne kuwa undisputed champion katika madaraja mawili ya uzito. Yes, tangu hapo Crawford akaona isiwe tabu niweze kusogea mbele na akaanza kudondosha taji moja moja ili aweze kutoka kwenye welterweight na kusogea kwenye super welterweight, kwa sababu tulimshuhudia IBF ilianza kumpola ubingwa kwa kushindwa kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia ambaye alichaguliwa aliyekuwa Jaron Boots, ambaye kwa matokeo hayo yeye ndio akawa bingwa wa IBF. Lakini pia WBC nayo tukaona akifanya hivyo hivyo baada ya kumzawadia ubingwa wa dunia huo Ontario champion Mario Barrios, kabla ya kuishuhudia WBO kwa kufanya hivyo kwa Brian Norman mapema ya mwezi uliopita. Lakini sasa tunamshuhudia pia akiandika barua kwa kukamilisha kuachana na ubingwa wa WBA. Crawford alitoka kwenye welterweight na kwenda kwenye super welterweight ambapo tulimshuhudia alimchapa bingwa wa WBA Israel Madrimov Agosti 3 mwaka huu na akawa bingwa wa dunia katika madaraja manne ya uzito. Lakini sasa ameamua kuweka kambi hapo kwenye super welterweight. Hii pia kwa mabondia wa Tanzania pia yanafanyika sana haya. Tumeweza kumshuhudia hivi karibuni Hassan Mwakinyo akitoka kwenye super welter kwenye super welterweight na kusogea mpaka kwenye middle kutoka kwenye kilo 69 na sasa anapigania kwenye kilo 72 Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana na hii inakuwaga hatua ya kuelekea kwenye heavyweight. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea machampioni wote ambao wanapiga hatua kutoka uzito mmoja kwenda uzito mwingine ambao wanampelekea kwenye mafanikio mazuri zaidi. Huyu ni mshikaji wake Hassan Mwakinyo. Siku za nyuma tuweza kushuhudia Hassan Mwakinyo akitoa ushuhuda namna ambavyo alifight ili aweze kukutana na huyu bondia kutoka nchini Marekani, na ni bingwa ambaye Hassan Mwakinyo aliweka wazi anajivunia kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Kwa hiyo kila heri, ameweza kupiga hatua namna hiyo. Nikupe tu rekodi yake kwa sasa kwenye dashboard ambavyo inaonyesha huyu bingwa jinsi alivyo. Ni bingwa wa taita ya World Boxing Council, nazungumzia WBC, lakini pia ubingwa wa dunia wa WBO kwenye Internal World Super Welter na World Welter. Lakini pia mpaka hivi sasa ni bondia mwenye hadhi ya nyota 5, anashika nafasi ya kwanza kidunia kati ya bondia 2062 kwenye uzito wa super welter, na anashika nafasi ya kwanza nchini Marekani kuwa bondia kati ya mabondia 308. Rekodi yake ana jumla ya mapambano 41, hajawahi kupoteza wala hana sare hata moja. Pambano lake la mwisho kuonekana ulingoni kwa mwaka huu 2024 ni lile dhidi ya bondia Israel Madrimov, pambano ambalo lilipigwa BMO Stadium pale Los Angeles. Ilikuwa tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye raundi 12. Matokeo ya hapa, Crawford alishinda kwa ushindi wa point. Yes. Kwenye super welter bondia huyu wewe unategemea nini kutoka kwake? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.